How good he is.
Ulikuwa mtihani gani?
Au sio mtihani? Leo si ni maigizo, Yanga wamekaa kwa TV watu angalia.
Leo test sio?
Leo test ya kawaida. Hii hapa ni homework. Mwalimu au unapewa homework au coursework.
Ukafanya nyumbani.
Coursework unaenda kudiscuss nyumbani kwako na shoga zako wakati huo unakula zako chips. Sasa hiyo hao ni maswali magumu. Maswali ambayo mwalimu anakuruhusu udiscuss na rafiki yako na girlfriend wako. Sio maswali magumu na wale wasimamizi wa mtihani wamekaa hapo sita na kuangalia ujibu peke yako afu unafaulu.
Kwa tarehe 12 UE.
Tarehe 12 ndio UE pale. Final exam. Tunakutana na Yanga New Amaan Complex, tunawashona midomo yao, tunaanza ligi vizuri. Baada ya tarehe 12 tunakutana tarehe 16 Kagera Kaitaba pale dhidi ya Kagera Sugar. Baada hapo tarehe 19 dhidi ya Pamba Jiji pale CCM Kubwa Mwanza. Baada hapo tarehe 23 tunacheza na Singida Black Stars pale Singida. Mnasemaje?
Sajili gani upande wa pili kidogo inakutishia kidogo?
Ipi? Waliopo tu hawanitishii. Sambusa wasajiliwa.
Wameboresha kikosi.
Eh? Kaka bana. Simeshamzungumzia hapa kikongwe huyo kaka. Huyo ni kikongwe. Jamani, mtacheka sana. Mimi nawaambieni, mtacheka mno. Yaani bora hata yule Mzimbabwe aliondoka yule Mzimbabwe, Prince Mpumelelo Dube. Kwa ushauri mtacheka mno.
Mzize karudi.
Nani? Walau bora hata Mzize. Mzize simseme vibaya. Walau bora Mzize ana quality. Ila huyo Shauri mimi peke yangu anigusi. Mimi tu anigusi. Shauri. Yanga wameingia cha kike kumsajili Shauri, mchezaji ambaye amemaliza umri. Miaka 3 afanyi, he has nothing to offer kwa Yanga. Huo ndio kweli. Jioni njema.
Umesikia speech kutoka kwa tajiri Mo?
Nimesikiliza.
Umeondoka na lipi Dr. Mo?
Nimeondoka kama alivyotuambia.
Muwe na mshikamano.
Na ushikamano tunauendeleza.
Kwa hiyo tutegemee Dr. Mo wa kiutofauti.
Sasa nani ambaye hanaga mshikamano? Mimi sinaga mshikamano.
Una mshikamano, lakini kuna baadhi ya wanasimba wanazungumza kwamba kuwa na makundi makundi yale.
Ndio watu hataki makundi, tuwe Simba kitu kimoja, Simba nguvu moja, tuipambanie Simba itimize malengo yake.
Kuto kuongea kwa mwenyekiti Mangungu umefurahishwa nacho pia?
Nitamani apewe nafasi na yeye kwa sababu ndio mwenyekiti wa klabu. Kwa waandaaji wa tukio siku nyingine wajue sisi wenyewe wanachama tuna mwenyekiti wetu, tunataka tumsikize wala hata salamu. Kwa hiyo kama unapata nafasi anapata nafasi Samia Love ya kuzungumza, anapata nafasi MC Peticha ya kuzungumza. Kwa nini mwenyekiti wetu wa klabu asizungumze? Tuitamani sisi tumsikie mwenyekiti anasema nini. Kwa leo alipasa pia ampe nafasi mwenyekiti azungumze, tumsikilize. Kwa hiyo mimi binafsi sikufurahishwa, nitamani wote walipopewa nafasi sawa, basi na mwenyekiti wetu Mangungu akapewa nafasi tukasikia wanachama wake, sisi wanachama wake azungumza nini.
Usajili hujamalizika, unatamani eneo lipi Simba liongezewe nguvu?
Ni eneo la ushambuliaji na kiungo.
Mwalimu si anarudi?
Semani mwalimu anarudi na nilikuwa nampigia, yuko Mohamed wa tano Airport Casablanca sasa hivi yuko Mohamed wa tano masaa 8:30 mpaka hapa anaingia alfajiri ya leo. Selemani Mwalimu anaingia alfajiri ya leo na kesho ataripoti kambini na tayari mchezaji wa klabu ya Simba halali.
Tukushukuru sana.
Kila la heri.